Mimi naitwa Uwenacho Salum Abdallah. Nilikuwa na mirathi ya familia yetu, tumefanya mirathi, tumemaliza, lakini mirathi ya nyumba tumefanya, tumemaliza, tumekwenda mahakamani, tumefanya mirathi, tumemaliza. Hata katika kundi letu mmoja akasema yeye anajitoa, tukamwambia hamna tabu. Basi tulipomaliza mirathi tukaanza kutafuta mtu wa kuweza kwamba atoe pesa tumpe dada yetu. Basi Mungu akajalia, tukahangaika, wakatokea madalali. Walikuja madalali tukawaelezea, akasema tutakutafutia mtu, akanitafutia mtu ndo akaniletea huyo anaitwa Moshi Salum Ntango. Tukuja hapa tukaelewana naye, akanambia, nikamwambia kwamba mama, na sisi tunataka tujengee kwa ubia. Akasema hamna tabu, lakini sisi hatuna hati wala hatuna ofa. Akasema hilo hamna tabu. Basi tulipoelewana vizuri, akasema acha niende kwa wakili wangu nikamzungumzie na nyinyi mjipange. Nikamwambia hamna tabu. Akaenda huyo Moshi Salum Ntango na kwa huyo mwanasheria wake, aliporudi akasema hamna tabu, twendeni. Na mimi nikawafahamisha wanamirathi wenzangu, tukaenda. Tulipofika pale tukaelezea, akasema hamna tabu. Basi tukafanya kuingia mkataba na yeye, na mkataba wake, na mkataba ni huu. Tumeingia naye mkataba ghorofa 8, yeye zake. Kwanza tukakubaliana, akasema kwamba mimi nataka hapa chini pote hizo ghorofa 8 nitajenga, lakini napataka hapa chini, yani yeye maduka. Tulipoingia mle ndani, nikatoa nitoe maelezo tu kidogo, na yeye yule akaulizwa, bwana, maneno anasema huyu mama unayaelewa? Nimeyaelewa haya anasema yote haya. Huyu mama mimi sijaingia naye mkataba wala sijafanya chochote. Mimi huyu mama alikuja nyumbani ofisini kwangu akaniomba pesa kwamba kuna sehemu sijui nimpe, ni anipe afa animpe pesa. Hicho ndio nilichokijua mimi, lakini hizi habari za kwa nimeingia mkataba na yeye hakuna. Basi yule bwana akasema nendeni mama, jibu lako utalipata kwa msajili wa nyumba wa mahakama kuu. Nikarudi na ngoja majibu, naenda kwa msajili, naenda tena pale siku niliambiwa nirudi kwenda pale. Kwanza kabla sijarudi hapa nimeitwa summons na Unyagala Auction Mart. Hapa Unyagala basi akasema Unyagala, wewe mama unataka nyumba yako inataka kupigwa mnada, usaini hii kama ni notice ya siku 14. Kama hujatimiza ambalo zuio, wewe nyumba itauzwa. Nani ameniandikia hivi? Ananiambia Mheshimiwa Hasani, hii hapa karatasi. Akanipa mimi, nikarudi kwa mheshimiwa. Nikamwambia mheshimiwa, msema kwamba wewe hutoi hukumu, mbona leo umeandika hukumu? Akaniambia mimi nimeongea na simu na msajili wa mahakama kuu, akaniambia wewe toa hukumu. Sasa hukumu yako ndio hii. Ndio hukumu yangu ndio hii. Basi kabidi mimi nirudi hapa nyumbani nihangaike na zuio. Zuio nikalipata zuio, basi Mungu akajalia likazuilika. Sasa mimi nikakata rufaa. Ndio hii mahakama sasa hivi niko mahakama ya wilaya, ndio inaendelea na rufaa yangu. Si kesi inaendelea endelea. Hapa juzi nimekuja, nimeambia hapa inaitwa kwa mwenyekiti. Nimeenda kwa mwenyekiti, nasemaje mwenyekiti? Akaniambia bwana, hapa bana karatasi, pana barua imekuja, unaitwa kwa katibu tarafa, kwa mkuu wa mkoa. Nikamwambia hamna tabu. Basi mimi nikarudi hapa nyumbani kutizama ile karatasi, nimeona namba za simu. Nikapiga, akanipokea katibu tarafa. Ikabidi kesho mje wewe na mwenyekiti. Kaenda kwenda pale ndo ananifahamisha, mama, unajua kama nyumba yako leo juma ngapi? Jumatano. Unajua kama nyumba yako inapigwa mnada Jumamosi? Nikamwambia sijui. Kama mimi na kesi mahakama ya wilaya. Akasema basi nyumba yako inapigwa mnada, na mnada huo umetokea mahakama ya mwanzo, na saini yake hii hapa hii, Mheshimiwa Makasonda. Kamwambia sawa, lakini mimi sijui chochote. Mama, sisi hatuna uwezo wa kukusaidia neno lolote hapa. Wewe nenda nyumbani kahangaike na zuio kwamba nyumba yako isipigwe mnada. Nimekuja hapa nyumbani nikaanza kuhangaika, siku zenyewe ni mbili, Alhamisi na Ijumaa. Nahangaika kwa akili wangu nini na nini, mpaka nilipofika pale nikaona hakuna lolote lilo. Nikipeleka pale kwa hakimu naambia jamani, zuio langu, ili zuio hapa lijatimia kitu fulani, nenda kajalize tena. Nimerudi nyumbani kwa wakili wangu akanijalizia vizuri, akaniambia hii iko sawa sawa, ipeleke. Nikapeleka mahakamani tena, nimeambiwa vile vile bado tena, hiyo saa 11 jioni. Ndio nimeshindwa. Na kwa siku ya pili yake ndio mnada. Nimerudi nyumbani nimekaa, ndio Jumamosi imepigwa mnada hii nyumba. Jumamosi mpaka leo Jumamosi 8 imepigwa mnada nyumba, na mnada wenyewe uliopigwa kiajabu, haikutangazwa, haikufanya chochote. Mimi naona tu gari imekuja hapa imesimama. Mara na mnada mnada mnada, wakasogea kama hapa, naona hawa pia wengi pigwa mnada hapa. Mnada kiasi gani? Milioni 300. Akatoka mtu pembeni, akachukua, akaambiwa toa asilimia 25. Yule bwana akasema mimi sina pesa, ndio zangu benki. Basi kwa tayari unifuate ofisini kwangu Nyagala. Ndio mwisho wa mnada.
Leo mie ndo ananitoa nje, hivyo niko nje na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unisaidie, mimi niko nje, nyumba yangu ishauzwa hii, mimi nitakwenda wapi? Nyumba ya ulisi sio peke yangu, niko na watoto yatima, na wewe leo ndio ushakwenda kupeleka mpaka hela zote. Wewe unategemea nini? Mimi nategemea nini? Nyumba si ishauzwa hii. Basi nakuomba nyinyi mmeshushwa, Mheshimiwa Kwa Makonda, mkuu wa mkoa, nyinyi mmeshushwa na Mwenyezi Mungu, mje kutusaidia kama sisi wanyonge. Mimi mnyonge, naomba unisaidie, niko nje na nyumba hii, na hivyo mna kesi bado.
Aja hapa lakini mada yenyewe nilivyopigwa nikamuuliza yule bwana dalali, mbona mnada yenyewe hauna matangazo hauna nini? Ananiambia sisi ndio mnada tulivyokubaliana na mahakama tufanye mada kitu basi bila matangazo. Kaja hapa saa 4, kaja kwa nani na gari yao ndogo, kaja hapa akawafahamisha wananchi, lakini bila kupita yani Kariakoo nzima, mtaa tu basi. Kaja watu watatu wanne hapa, wakaanza mlaja, tunaanza mnada nyumba uwe nacho Salmu, tumsome mza mirasi nini haya. Akaanza haya, tunaanza hapo, mmoja akaanza 60, mmoja akasema 100, 200, 150, unaona 250, 300, 350, mmoja akasema 355. Kaona hii sasa imekuwa kama nyanya, 355 tena. Top ndio ikaisha hapo hapo.